Hello, mambo vipi? Karibu tena, tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Takriban siku chache tu itoke video ya Mapozi ya ambayo ya Diamond Platnumz amemshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Kumekuwa na minong'ono mingi sana, watu wakimwataki kwa namna moja ama nyingine msanii wa Bongo Flava ambaye anakuja vizuri sana kwenye game hii ya Bongo Flava ambaye anafahamika kama Jay Melody. Ilikuwa si muda mrefu sana tangu msanii Jay Melody kufanya moja kati ya interview zake, na aliulizwa kama akipatiwa pesa na kufanya interview, kufanya ngoma na Diamond Platnumz, yeye akachagua kwamba bora asipewe pesa, ikitokea kama atapata bahati ya kufanya ngoma na Diamond Platnumz, kwa upande wake itakuwa kubwa sana na ni moja ya kitu ambacho anawishi na anatamani siku moja itokee afanye ngoma na Diamond Platnumz. Basi hayawi hayawi yakawa kweli, hatimaye Jay Melody akastep in kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Mapozi. Na moja kati ya kitu ambacho amefanya Jay Melody kwenye ngoma ya Mapozi, amefanya vizuri sana. Sasa minong'ono ya baadhi ya watu imekuwa ni mingi sana, watu wakimwataki kwa namna moja ama nyingine, kwa nini ameamua kufanyia ngoma na Diamond Platnumz. Mwijaku akaenda mbali zaidi na kusema kwamba sasa hivi Jay Melody ajiandae kisaikolojia, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anafanya mziki wake na ulikuwa unafanya poa na alikuwa tayari na mashabiki wengi sana, lakini yeye kufanya ngoma na Diamond Platnumz tayari ashajaribia, ikiwezekana nyota yake na upepo wake bwana Diamond Platnumz atakuwa ameshauchukua, kwa sababu Diamond Platnumz ana mambo kama ya kishirikina hivi, yani ukifanya naye kazi lazima nyota yako aichukue na ikiwezekana upotee kwenye game hii ya Bongo Flava. Watu wamekuwa wakimshambulia sana wakisema kwamba usingekubali kufanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake Jay Melody mwenyewe amesema kwamba yeye asijali maneno ya watu nini ambacho wanaongea, lakini kubwa zaidi yeye anamshukuru Diamond Platnumz. Kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa upande wake Jay Melody ni kitu kikubwa sana, moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi sana nje na ndani ya nchi wanatamani ingetokea siku moja wapate bahati ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama yeye kwa nafasi ambayo ameipata yeye, basi anamshukuru Mungu. Hayo mengine ni maneno tu ya mtaani. Kama ikifika time kipaji chake au nyota yake itafifia, haya yote ni matokeo. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho anakiangalia ni yeye kupata nafasi hiyo ambayo ameipata kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Sasa ngoma tangu itoke pia watu walikuwa na imagination kwamba pengine ngoma hii itakuja kukaa on trend namba 1, lakini matokeo yake mpaka sasa hivi bado hata ukiangalia namna ambavyo namba ya views ambayo inayotembea kule YouTube hairidhishi. Sio kawaida ya Diamond Platnumz kuachia ngoma alafu ikae siku mbili siku tatu asikae on trend namba 1. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi inashikiliwa na mwanadada African Princess ambaye anafahamika kama Nandy, na namba 2 on trend inashikiliwa na Diamond Platnumz. So imekuwa ni tofauti, lakini pia unaona ambavyo WCB nguvu anayotumia kubwa sana kuipushi ngoma ya Mapozi, mwisho wa siku wanasahau hata ile ngoma ya Mbosso ambayo imetoka mpya. So Diamond pia amefocus sana kwenye ngoma ya Mapozi, namna ambavyo anatumia nguvu kuipushi ijaribu hata kukaa trend namba 1, lakini mpaka sasa hivi Nandy amesimama pale pale kwenye on trend namba 1. Kama hujasubscribe basi unaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele, comment, share ukipenda. Itakuwa sana. Ciao.